Popote pale ulipo, karibu tena kwenye kipindi chetu hichi ambacho siku ya leo tumekuja kwenye uwanja wa mazoezi na wengine wanaotumia uwanja wa mechi. Lakini siku ya leo ukiangalia mbele ya kamera yupo mtu mzima sana ambaye unamfahamu kwa karia tofauti tofauti. Sawa? Leo tumekuja kukutanana na kocha wa timu ya Leopard. Huyu hapa si mwingine ni kaka yetu, baba yetu, mchezaji ambaye tulijivunia sana miaka na miaka huko tulikokuwa Afrika. So sio mwingine, atajitambulisha kwa majina. Tukisema kwa majina yake sisi tutakuwa kama vile tunamkosea au tunamshushia heshima. Pengine ana majina mengi, lakini majina tunayomtumia sisi sasa tunayatumia sisi, labda yeye hayapendi. Okay, habari za saa hizi kaka?
Salama, mambo vipi?
Ah, fresh.
Karibuni sana kwenye uwanja wetu.
Asante sana. Hii hapa ni BG Online TV, tumeamua kuja kutembelea kwa ajili ya mahojiano machache sana na wewe, na moja kati ya mahojiano yetu tungependelea, kabla hatujaanza kabisa, tungependelea kwanza tufahamu jina lako.
Asante sana kwanza kwa ukarimu wenu kuja kututembelea.
Ndio.
Kwa majina naitwa Isaya Msambi Akamio.
Okay.
Ya, naishi hapa Bowling Green, Kentucky.
Okay.
Ndio nyumbani kwetu hapa.
Okay.
Na timu yetu kama mnavyoiona ni hii hapa FC Leopard, tunafanya mazoezi kama kawaida.
Okay.
Ya, ni kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi tuko kwenye mazoezi tu.
Jumatatu hadi Jumamosi.
Ya, karibuni sana.
Uwaga mnaanza saa ngapi hadi saa ngapi?
Tunaanza saa 10:30 mpaka saa 1:30 tuko hapa uwanjani.
Okay. Saa 10:30 hadi saa 1:30.
Ya.
Okay. Siku ya leo imetupendeza sana na tumeona iwe vyema sana tuje kuwatembelea, kwa maana hata jana pia tulikuwepo hapa, lakini zoezi ya jana tuliipenda sana na ndio maana tulishindwa kupata hata ule muda wa kuweza kufanya kipindi. Lakini leo imetupendeza tuje kufanya kipindi na wewe. Na kabla hatujaingia kwenye maisha haya ya wewe kuwa kiongozi hapa, tunarudi mwanzo kwa wengine ambapo sisi tulikuona na macho ya utoto. Sawa?
Ndio.
Wengine tulikuona kambini kwenye kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu, lakini hatujui wapi ulipoanzia mpira. Ndio maana tunapendelea sasa tuanzie wapi ulipoanzia hadi kufika leo hii kuja kuwa trainer hapa nchini Marekani.
Ya, asante sana kwa maswali yenu, ni mazuri sana.
Okay.
Mimi nimeanzia kucheza mpira wangu ni Zaire, ilikuwa inaitwa Zaire kwetu nyumbani, sasa hivi inaitwa Kongo.
Okay. Zaire. Okay.
Ndio nimeanzia mpira wangu.
Okay.
Nimeanza mpira ilikuwa ni 90 na mwaka 90, 92, 93.
Sijazaliwa.
Bado ndio nimeanza mpira wangu kucheza mpaka sasa hivi nimekuwa kiongozi.
Okay.
Ya, tukatoka huko nyumbani kwetu tukafika Tanzania kambini, tukaendelea na kipaji chetu cha mpira mpaka sasa hivi tuko hapa Marekani.
Okay. Okay. Okay.
Miaka imeenda, sasa hivi nimekuwa kiongozi kwa kutrain watoto hapa hapa kwetu Bowling Green.
Kweli. Ah, hongera sana.
Asante sana.
Tukirudi nyuma kidogo, kutokana na maneno yako, ulianzia kuwa mchezaji kwa upande wa kipindi kile Kongo ilivyokuwa inaitwa Zaire.
Zaire. Ya.
Yaani ulikuwa Zaire mchezaji, ukatoka Zaire ukaingia Kongo mchezaji, ukatoka Kongo ukaingia Tanzania uko mchezaji, sisi tukaja kukuona Tanzania.
Niko mchezaji. Niko mchezaji. Ya. Haya. Ndio.
Sawa, tulikuja kukuona Tanzania. Hapo Tanzania ni kambi gani? Kwa sababu Tanzania kipindi hicho palikuwa na makambi mengi na hadi leo hii.
Ndio.
Ni kambi gani ambayo ulianza kuonesha kipaji chako, aidha ulianza kucheza mpira hapo Tanzania?
Ya, asante sana kwa maswali yako.
Okay.
Wakati tulifika kambini niliingia mkambi inaitwa Rugufu.
Lugufu.
Ya, Rugufu pale tulianza mpira toka muda mrefu sana, tulicheza pale mpaka jinsi kambi ilivyofungwa Rugufu, tukahamia mpaka Nyarugusu.
Okay. Okay.
Sasa hivi na ndio tuliishi Nyarugusu, tulicheza mpira sana pale.
Okay.
Ya, tulicheza mpira, useme nilikuwa na kipaji kizuri tu kama jinsi mnavyojua.
Okay.
Ya, nilitembea Tanzania kweli, nilitembea sana kwa sababu ya kipaji cha mpira.
Okay. Okay.
Ya, nilikuwa maarufu sana katika viwanja tofauti, mikoa tofauti ya Tanzania.
Okay.
Ya, nikamaliza tukakuja mpaka tukatulia mpaka tukaletwa Marekani. Sasa hivi mpaka sasa hivi tuko hapa Marekani. Nilifika hapa Marekani, nilicheza kidogo kucheza, watoto wakalia, basi nilikuwa msimamizi wao, nikakuwa kocha wao mpaka sasa hivi niko hapa.
Okay.
Asante sana.
Yeah. Ni kwamba maneno unayoongea hata usipoyaongea wewe, wengine wanayaongea, kwa sababu mpira sio kazi ambayo inahitaji maneno, ni kazi ambayo inahitaji maonyesho, sawa? Na tumekuona, labda hata unayaongea wewe ni madogo sana kuliko yale tuliyoyashuhudia, sawa?
Ndio.
Na unahisi siri ya mafanikio hadi wewe kuja kuwa maarufu na kuja kujua sana mpira na kuja kutengeneza nafasi ya kuja kuwa tegemezi kwenye timu yoyote ile, kwa sababu timu yoyote uliyocheza ulitegemewa.
Ndio.
Yeah. Unahisi siri ya mafanikio ilikuwa nini hapa?
Siri ya mafanikio, cha kwanza ni mazoezi.
Ndio. Ndio.
Mazoezi. Ukipenda mazoezi na mpira nao utakupenda.
Ndio.
Kitu cha pili, nilikuwa na adabu, nidhamu, heshima.
Okay. Okay. Heshima hii.
Mpira unatakiwa kwanza nidhamu.
Okay.
Ukikuwa na nidhamu, popote pale utacheza mpira na kila mtu atakupenda sababu ya nidhamu yako na kipaji chako uliko nacho kitakufanya uishi vizuri na watu, ucheke, ufanye kila kitu kingine utafanya, kila mtu atakikubali sababu na nidhamu.
Okay. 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 Okay.
Ya. Na ukiendelea kufatana na vitu kama hivyo, utajenga sifa nzuri na utakuwa mchezaji bora katika jamii ya watu.
Asante sana. Na tukikurudisha kidogo Nyarugusu, mechi gani ambayo utakuja kuisahau kati ya mechi zote ambazo ulizicheza kwenye kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu?
Ndio. Mechi yangu sitakuja kusahau mpaka leo, huwa naikumbukaka sana.
Ndio.
Ni mechi ya Feba na timu ya FD. Ni FD ni ndo wakati nafika Nyarugusu, ndo mechi yangu ya kwanza nilicheza na kipaji changu kikaonekana pale Nyarugusu, akasema ndio huyu anafaa.
Feba na FD. Okay. Okay.
Ni mechi yangu ya kwanza, siwezi kuisahau kabisa ile. Ni mechi ilinipatia story nyingi sana wachezaji wenzangu.
Okay.
Maana nilikuwa nikicheka mpaka unakutana kuna beki wangu mmoja akaniambia sema hii ndio mechi ya hatari sana hii. Ndio mechi tunakanyana sana hii. Nikamwambia mbona ni mechi changa sana, sema hii ni mechi kubwa sana.
Okay.
Kipindi cha kwanza tukapigwa goli moja, watu wakahangaika wakahaha.
Okay.
Beki yangu ikakuja ikaniambia bwana Isaya, hivi sasa tunafungwa hii kusawazisha hii bao hatuwezi kabisa. Nikamwambia usiwe na wasi, mimi nitasawazisha muda wote.
Okay.
Tukacheza kipindi cha pili tukapata pena.
Okay.
Nikataka kuipiga, ule beki akaniambia hapana, acha mimi niipige.
Okay.
Nikampa, akapiga akashindwa. Akalia sana.
Okay.
Akalia sana, akasema basi mimi ndio nimefungisha timu.
Wewe hilo ndio goli ambalo ulikuwa unasema kwamba utalifunga hilo ambalo lilipatikana la pena, aweza kulikuwa lingine
Kulikuwa lingine sababu sikuwa nategemea goli ya pena kwangu mimi. Ya. Nikamwambia hapana, usiwe na hofu.
Ndio.
Au bado wangali wanaongoza, hawajatufunga, bado wanaongoza na bado tungali mchezoni, muda wote nitasawazisha tucheze.
Okay. Okay.
Alilia sana.
Okay.
Tunacheza lakini mwenzangu analia sana na alikuwa rafiki yangu sana.
Okay.
Ya, nikamwambia hapana tucheze. Haikupita muda kabisa, nikachangamuka, nikachangamuka, nikatupia nyavu. Nikasawazisha.
Isaya Leteknike.
Alikuja alilia sana, akanipigia goti sana, akaniambia rafiki yangu namtoa mbali, nikamwambia sikutoi mbali, ndio kawaida ya mchezo.
Kwa nini kwenye timu yote wewe ulikuwa na matumaini ya kusema kwamba bado goli lako lipo lisiwe kwa mtu mwingine,
Ya. Ya, nilikuwa najitegemea sana kimazoezi na kipaji changu. Ya, kimazoezi nilikuwa nafanya mazoezi yangu binafsi.
au ulikuwa na kitu kingine cha eh?
Hamna kitu kingine. Tegemea mazoezi.
Sababu hiyo ndio miujiza hiyo ambayo tunasema kwamba nitafunga na kweli ukafunga.
Ya. Na nikafunga kweli na nimwahidi, nikamwambia nitafunga.
Asante sana.
Ya.
Okay.
Ndio mechi yangu siwezi kusahau kabisa hiyo.
Kweli.
Huwa nilikuwa ni kumbukumbu sana na akinipigia simu, sababu yeye sasa hivi yuko Kenya. Akinipigia simu huwa kwanza cha kwanza anaulizaka, vipi unakumbuka ile mechi? Nakwambia naikumbuka.
Mtaje kwa jina ili aweze kufahamika kupitia BG Online.
Ya, yule alikuwa beki wangu muhimu sana, alikuwa anaitwa Kaske.
Kaski.
Ya.
Kaski.
Ya, Kaskile na Delvo.
Mdogo wake na Delfo. Asante sana.
Ya.
Popote pale ulipo, le technicien Isaya anakukumbuka na anajua yapi mloyapitia na yapi mloyatenda kwenye timu ya Feba Ankolere. Okay, na mechi ya Bilombe na Feba, wewe mechi hiyo ulikuwa unaipokeaje pale ambapo unasikia kwamba kalenda inasema ya kwamba Feba Ankolere itacheza na GH Bilombe? Wewe mechi hiyo ulikuwa unaipokeaje?
Ya, kwanza ile mechi mimi kwangu nilikuwa naona kama ya kawaida, lakini timu nzima ilikuwa naifikiria sana na kila mtu alikuwa anaifikiria hiyo mechi.
Okay. Okay.
Hata FC Bilombe ilikuwa nafikiria kabisa, tukipangwa na Feba inasema hapa tuna mtihani mgumu sana.
Okay.
Na ni kweli walikuwa na mtihani mgumu sana.
Okay.
Sababu wenyewe walikuwa na kile kitu wanasema muda ni muda tutawafunga, sababu wao ni wachumba wetu. Sasa kile kitu tulikuwa nataka tuanze kukivunja. Wakati tulitoka Rugufu tukasema hiki kitu kinatakiwa kifanye nini?
Tuvunje rekodi.
Tuvunje rekodi.
Okay.
Mechi yetu ya kwanza tukacheza, Ikatoka drone 1-1, tukalala.
Okay.
Kipindi kingine tukacheza tukapigwa 1-0, lakini ilikuwa ni mbinde mbinde.
Okay.
Ya, ni mechi zilikuwa za kutatanisha pale.
Nani aliwakata matumaini siku hiyo?
Ya, alikuwa anaitwa nani? Ya, mchezaji mmoja namba 9 alikuwa anaitwa nani?
Santa huyo?
Hapana, kwa Santa.
Nani?
Alikuwa dogo fulani, alikuwa anaitwa nani? Ya, tulitoka naye Rugufu nani? Jina ananipotea kweli, miaka mingi kweli.
Yeah, okay. Miaka kweli, miaka imeenda.
Ya, miaka mingi kabisa.
Okay.
Ya, atakuja kabisa.
Okay, tukiachana na huyo, kitu gani timu yako ya Feba Nkolere ilijivunia sana kutoka kwako?
Timu yangu ya kwanza ilijivunia kutoka kwangu ni mazoezi na adabu na kuwapatia moyo ya kucheza mpira.
Okay. Mazoezi. Kweli.
Ya.
Na unahisi ya kwamba leo hii umetoka kuwa mchezaji Zaire, Zaire, Kongo, Kongo, Tanzania, Tanzania, Marekani hadi umekuja kuwa trainer.
Ndio.
Kuna lolote ambalo unalo kwenye ubongo wako ambalo unapendelea kuambukiza kundi hili ambalo unalisimamia siku ya leo?
Ndio. Ndio.
Kama vipi?
Cha kwanza ninataka wajifunze kutoka kwangu kwanza.
Okay.
Yeah. Nataka jifunze kutoka kwangu, wawe na adabu, wacheze mpira kama mimi nilivyocheza.
Okay. Okay.
Na ndo kipindi hapa niko nao huwa nakuwa sana naikaa nao chini kuwaambia kile nilikuwa nacheza na kile nilikuwa nacheza niko nawapatia ili na wenyewe kesho wakuwe kama mimi.
Okay. Tokea uanze kutreni timu hii hapa, mechi ngapi umecheza? Yaani mechi ngapi ambazo umezisimamia?
Ni zaidi ya 10 na kidogo.
10 na kidogo.
Yeah.
Mechi ngapi umecheza? Mechi 8 au 7 ndio ambazo umeshafuta, au sio?
Yeah. Ndio.
Na hadi kufika leo hii timu yako ya Leopard ina malengo gani?
Kwanza timu yangu ya Leopard sasa hivi iko kwenye ligi.
Ipo kwenye ligi.
Iko kwenye ligi, ni ligi kubwa, ndo mara kwanza yake inaingia kwenye ligi.
Okay.
Mechi zingine tulikuwa tunazicheza ni za friend mechi.
Okay.
Tunacheza mechi Texas za kirafiki, tunawaita wanakuja, lakini tulikuwa tunachezea hela ya dala 500, 1000 ya dala, tunacheza tunakula kila mara.
Okay. Okay.
Ya sasa hivi tuko kwenye ligi na ligi yenyewe inaendelea kama kawaida, na timu yangu kweli sitajitapa ni timu kubwa sana, hapana, bado ingali changa, lakini inacheza ligi kuu ya hapa Marekani. Ya.
Ni hii ligi inayochezwa leo hii ni ligi ya daraja la ngapi hapa Marekani?
Hii ni daraja la tatu.
Ligi ya daraja la 3.
Ya, daraja la tatu, na iko sawa tu na inaleta vipaji mingi sana katika wachezaji wetu.
Okay. Okay.
Ya.
Na mshindi wa ligi hii atakuwa na kiasi cha dala ngapi ambazo ameandaliwa kama vile zawadi ya mshindi wa kwanza?
Mshindi wa kwanza anaandaliwa 120,000 ya dala ya Kimarekani.
120,000 ya Kimarekani. Pesa hizo ukiambiwa uzitaje kwa pesa za Kitanzania kama vile ngapi?
Ni nyingi sana, ni nyingi sana sio?
Unahisi ligi gani ya Tanzania ambayo inachezewa kiasi hicho? Tukianzia ligi Tanzania ilipoanza kusimamia masuala ya ligi hadi leo hii, unahisi ni ligi ya daraja la ngapi pale Tanzania ambayo wanaweza wakachezea kiasi hicho cha pesa?
Labda ni ligi kuu ya kwao, labda ligi kuu ya Tanzania nzima.
Kwa sababu tunapozungumzia 120,000, 120,000 ya dala leo kwa leo hii ni takriban kitu cha milioni 290 hivi kama sijakosea.
Yeah. Yeah.
Milioni 290, milioni 270 ya Tanzania.
Yeah. Ni hela nyingi sana, ni hela nyingi sana.
Kweli eh?
Yeah. Ni hela nyingi sana, ndefu kabisa mno.
Pesa ndefu sana. Okay. Endapo timu yako imejishindia pesa kama na hizo, unafikiri kipi mnaweza mkazifanya hizo hela? Zinaweza zikaenda kwenye majukumu gani?
Ya, majukumu hizo hela zinaweza kwenda kwenye majukumu ya timu kwanza.
Okay.
Ya, sababu tuna mipango mingi sana, tukipata hizo hela tuna mipango mingi sana ya kukua na uwanja wetu binafsi hapa Marekani.
Okay. Hapa Marekani utakaoenda na jina hili hili la Leopard.
Hili hili la Leopard.
Kweli eh?
Ndio.
Mna jeuri gani?
Tuna jeuri sababu hela ndio jeuri. Na tunajitumainia sana.
Okay.
Ya, tuna viongozi waliokuwa wakuu na wanajitumania sana katika uongozi wao.
Okay.
Asante sana ndugu mfuatiliaji na mtazamaji wa BG Online TV, hapa tulipo tupo Bowling Green.
Yeah.
Ukisikia BG ni maana yake ni Bowling Green, sawa? Na hapa tupo na coach ambaye ni trainer ambaye alianza mpira miaka iliyopita huko. Binafsi mimi nilikuwa sijazaliwa, labda mama ndo anihadisie kuhusiana na mchezaji huyu hapa, sawa? Amezunguka miaka ya kutosha huko, amecheza Afrika nchi tofauti tofauti. Leo hii yupo hapa Marekani na sio mchezaji tena wa kawaida, leo hii ni trainer. Okay, katika hali ya kuwaongoza vijana kama na hawa, heshima ile ya wachezaji kwa viongozi ipo
Ipo, wana heshima kabisa, wana adabu.
kweli?
Yeah, sababu sifikiri kama ninaweza kuongoza mtu anakosa heshima.
Okay.
Sifikiri kwangu, sababu mimi mwenyewe nilicheza na nilikuwa na heshima.
Okay.
Na cha kwanza kuambia ni heshima.
Okay.
Nafikiri hapo mwanzo nilikuambia heshima ndio kitu cha kwanza katika jamii.
Okay. Okay.
Kila sehemu yote ni ya kwanza ni heshima.
Okay.
Hawezi kufanikisha bila heshima.
Viongozi wa hapa Bowling Green wa Wakongomani, wa kabila la Wabembe na makabila mengine mengine, wanaichukuaje timu hii hapa? Wanaipatia support?
Wanaipatia support afu wanaipenda sana.
Wanaipenda sana.
Yeah.
Hapa kuna timu ngapi za Kiafrika hapa Bowling Green?
Hapa Bowling Green ninaweza sema timu ya Kiafrika ni moja.
Ni moja.
Yeah, na ni moja sababu zingine hazijakuwa timu bado.
Hazijakuwa timu. Juzi juzi hapa tulisikia kwamba kuna,
Yeah. Haijakuwa timu bado.
kwa hivyo wale ambao ulicheza nao kuna timu fulani inaitwa tukumbushe kocha, sio kinafsi.
Sio timu.
Sio kinafsi.
Siwezi kuiita timu. Sababu timu
Inaitwaje lakini kwanza inaitwaje kwanza?
sijui nitumie lugha gani.
Inaitwaje sasa?
Sijawatukana lakini haijakuwa timu.
Inaitwaje sasa?
Ni watu wanajichanga kucheza mpira.
Ya wanaitwaje wale?
Ndio wanajichanga, si wanajichanga.
Wanaitwa wanajichanga.
Maana ni watu wanajichanga, tufanye hiki na sisi. Tukue kama hawa na bado hawajafikia kukua timu.
Okay. Okay.
Yeah.
Lakini miongoni mwa hilo kundi ambalo linajichanga kuna vijana wenye vipaji ambao unahisi ya kwamba ungependa kufanya nao kazi endapo wanaweza wakajirudi na kuja kuona thamani ya timu hii?
Ndio. Ya, unajua kitu kimoja naweza kuambia kuhusu michezo. Kipaji, kila mtu ana kipaji. Kila mtu ana kipaji lakini vipaji vinazidiana.
Okay.
Yeah. Anza kuwa anakuja mazoezini kutoa shida, ana kipaji cha kucheza mpira lakini hataki kukitumia kile kipaji chake.
Okay.
Unaona? Sasa huyo mtu hata ukimfuata mara mbili mara tatu anakuambia nitakuja, nitakuja, unakutana haji.
Ndiyo.
Sababu ya nini? Sio kipaji chake, labda ni mpiga mziki.
Okay.
Anakuja kutoa shibe kisha acheze tu.
Ndiyo. Okay, tukienda kumalizia mahojiano yetu ni kwamba maisha ya Marekani tunasema kwamba bila kazi hauwezi ukaishi, bila kazi Marekani hauwezi ukafanya lolote.
Yeah.
Leo hii wewe unawasimamia vijana Monday to Friday, au sio?
Yeah. Yeah.
Monday to Friday.
Yeah.
Unawezaje kuhandle kazi za hawa watu? Hawa wachezaji tofauti na mpira hawana kazi nyingine ambayo wanaifanya?
Ya, hawa wachezaji wana kazi nyingine, hata mimi nina kazi nyingine natumia, lakini tunajipanga.
Okay. Okay.
Unajua mtu ukishapenda kitu, ukishakipenda kitu kyako hiki nakipenda, lazima ukifanyizie mazoezi ili uendelee kipaji chako kisiende kupotea.
Okay.
Wanajiiba, kuna muda wanajiiba. So sasa hivi tuko hapa mazoezini, sio wote, wengine wako makazini, lakini na wengine wako hapa lakini wataenda kazini.
Okay, sio wote hao. Wengine wapo makazini. Okay.
Yeah. Tunajiiba muda, tunaangalia tunaanza saa 10:30 mpaka saa 1:30 tunamaliza.
Okay.
Kuna wengine wanaingia katika kazi zao saa 3 ya usiku, saa 4 mpaka saa 5 za usiku wanaenda kazini, ili asubuhi tena wanakuja tunakutana tena wapi? Mazoezini.
Okay.
Ni kawaida tu, ukipenda kitu kabisa unatakiwa ukiendeleze kama unavyokipenda.
Kweli eh?
Yeah.
Asante sana, tumeshukuru sana kwa muda wako coach, na siku nyingine tutakuja kukutembelea.
Karibuni sana.
Ya, tutakuja kutembelea ili tuweze kujifunza mengi na uweze kutuambia mengi maendeleo ya timu yetu. Hii hapa ni timu yetu.
Yeah.
Sawa, hii hapa ni timu yetu na tunapendelea muweze kufanya mengi sana.
Muipende sana.
Ya,
Wachezaji wana vipaji vizuri sana.
kweli eh?
Sana kabisa.
Asante sana, nashukuru kwa muda wako coach.
Asante kaka.
Asante sana.
Karibuni tena.
Asante sana.